Sema amen. Ninaona mtu mmoja anakwenda ambako familia yake haijawahi kufika. Hii sio ngonjera ya kunogesha mahubiri. Mimi siwezi kuzidiwa na mchawi aliyekwambia tutaona. Mimi ni zaidi ya mchawi atakayekuambia tutaona na unaona. Anakuambia tutaona, yani mtashirikiana kuona ila unaona peke yako. Mchawi anakuambia tutaona kama utaijenga, tutaona. Yani maana yake wewe na yeye mtashirikiana ila unaona peke yako, yeye anakuwa anacheka pembeni. Sasa mchawi akwambia tutaona alafu uone, mimi nikwambie usione. Sasa mchawi na mimi nani mchawi? Mimi ni zaidi ya mchawi, mtu wa Mungu. Nimesema mtu mmoja anakwenda ambako baba yake hakufika. Mtu mmoja anakwenda ambako mama yake hakufika. Mtu mmoja anavunja rekodi ya elimu kwenye familia. Kama mtu wa kwanza kwenye ukoo ana degree, wewe utakwenda mpaka PhD. Kama mtu wa kwanza kwenu ni mchungaji wa kanisa la kidini anahamishwa hamishwa, wewe utajenga taasisi. Kama kwenu mtu mwenye unafuu ni mtu mwenye duka, wewe utakuwa na supermarket. Kama mtu wa kawaida kwenu ambaye ana unafuu watoto wake wanasoma English media, wewe utasomesha international school. Natangaza haya niliyosema yatatokea kwenye maisha ya kila mmoja. Kama huyo mtu ni wewe, nisikie amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Maana yake umekubaliana na mimi. Biblia inasema wawili wenu mkikubaliana tayari. Mimi nimetoa tangazo, wewe umekubaliana nalo tayari. Sema, mwambie jirani yako tayari. Sitakuwa kama mama yangu. Sitakuwa kama baba yangu. Sitaishia njiani. Sitapata shida kwenye ndoa. Sitakwama kwenye malezi. Kwangu hatatoka watoto wa ovyo ovyo. Ndio. Tayari. Hapo hakuna hiyo biashara watoto utakuwa na kahaba wala mvuta bangi. Utakuwa na shoga wala jambazi. Utakuwa na mwizi wala tapeli. Kwako watatoka viongozi wa kiroho. Kwako watatoka viongozi wa nchi. Kwako watatoka wafanyabiashara wakubwa. Kwako watatoka maprofesa na madokta na mareksara. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndivyo baraka za kibaba zinavyoachiliwaga hivyo. Sioni mtu atakayekopa kwa mtu mwingine tena hapa. Sioni mtu atakayeishi kwa huruma za ndugu zake hapa. Jina lako linabadilika, unakuwa Yusufu wa familia yako. Unageuka Yusufu wa familia yako muda huu. Unageuka Yusufu wa familia yako muda huu. Bwana atayatumia maisha yako kufanya mambo makubwa. Kama unaamini sikie haleluya. Obadia alipokuwa njiani, kumbe Elia akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Elia? Akamjibu, ni mimi. Enenda ukamwambia bwana wako Ahabu, tazama Elia yupo. Mwambie jirani yako nipo. Watu waliofikiri hautakuwepo upo. Nasema upo kwenye orodha ya watu wenye matokeo. Sema nipo. Kwenye orodha ya wanaofanya mambo makubwa. Kwenye orodha ya watu watakaovunja rekodi. Kwenye orodha ya watu watakaogeuza familia zao. Kwenye orodha ya watu ambao wataajiri. Kwenye orodha ya watu wanaoanzisha vitu na havifi. Sema nipo. Na utakuwepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu unayemwabudu anaitwa Niko ambaye niko. Huwa aondokagi kwenye eneo la tukio. Aondoki kwenye matokeo. Kila muda yupo. Pokea upako wa Niko ambaye niko. Pokea neema ya Niko ambaye niko. Baba yako yuko ambaye yuko, na wewe utakuwepo na utakuwepo. Utakuwepo na utakuwepo. Utakuwepo na utakuwepo. Wakati vijana wengine wanaferi, wewe utakuwepo. Wakati biashara nyingine zinaferi, wewe utakuwepo. Wakati wengine wanashindwa, wewe utakuwepo. Wakati wengine wanapoteza ndoa zao, wewe utakuwepo. Wakati wengine wanaachika, wewe utakuwepo. Wakati watoto wengine wanaferi, wa kwako watakuwepo. Pokea mafuta kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako nipo. Ndio. Akamjibu, ni mimi. Enenda ukamwambie bwana wako, tazama Elia yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo. Hakuna maana yake huyu jamaa anajua Elia ana Mungu. Kama vile Bwana Mungu wako aishivyo. Yaani jamaa anasema mimi sina kama Mungu ninaye, ila sina mashaka wewe unaye. Hey, kuanzia leo kila mtu atajua una Mungu.
Narudia tena, kuanzia leo kila mtu atajua una Mungu. Kama uliingia kwenye mlango huu au ule bila Mungu, unatoka naye. Unarudi nyumbani na Mungu. Nasema unarudi nyumbani na Mungu. Unarudi na Mungu kwenye biashara. Unarudi na Mungu kwenye ndoa. Unarudi na Mungu kwenye kazi za mikono. Unarudi na Mungu kwenye elimu yako. Walimu wako watajua una Mungu kwenye masomo. Nenda na Mungu wako kwa jina la Yesu. Alisema yuko pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nenda naye, nenda naye, nenda naye, nenda naye. Nenda naye. Jamaa alikuwa anajua, mimi Mungu sina kama nina ila kama Bwana Mungu wako aishivyo. Kumbe kuna Mungu anayeweza kufa na kuna Mungu anayeishi. Watu watajua Mungu wako anaishi. Baada ya ibada hii, yeyote aliyekuwa anafanya biashara mbovu ya hasara, watu watajua Mungu wako anaishi. Watu watajua Mungu wako anaishi. Yeyote ambaye leo uliondoka nyumbani kibabe amuelewani na mume wako, ukirudi nyumbani ataomba msamaha yeye. Utajua Mungu wako anaishi. Narudia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, utakuta haya niliyosema yatatokea bila kupungua hata neno moja. Katika jina la Yesu ninalazimisha ulimwengu wa roho ufanye yote niliyosema. Mbingu zitafanya, dunia itatii, kuzimu itaachia. Nenda na watu wajue Mungu wako anaishi. Ndio akamwambia, kama vile Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana Mungu wangu, Bwana wangu yani Ahabu hakutuma watu wakutafute. Na aliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba wakuona. Akasema msiwe mnadanganya, tuwekeane kiapo, msiwe kama mnadanganya kwamba Elia hayupo, kumbe mnaye. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Elia yupo. Hey. Watu wataripoti mwaka ujao muda kama huu ya kwamba tulidhania hata jenga amejenga. Watasema Elia yupo. Tuweka jina lako, atasema Deshi yupo. Sema amen. Tazama Elia yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikokujua. Mimi nikiondoka hapa Jumapili, Roho ya Bwana atakuondoa kwenye elfu elfu, atakupeleka kwenye laki kadhaa. Wa laki kadhaa atakupeleka kwenye mamilioni. Aliyekuwa ameanza kushika milioni utakwenda kwenye milioni 10, 20, 30, 50. Roho ya Bwana atakupeleka nisikokujua. Nimesema Roho ya Bwana atakupeleka nisikokujua. Nikiondoka hapa tavunja tena ili kuongeza kanisa. Roho ya Bwana atalipeleka kanisa hili kwenye maongezeko msiyoyajua. Hey! Kuna jambo linatokea. Watu wa mwilini naona wamekaa kwenye kiti hawaelewi kinachotokea. Hey! Nikiondoka hapa tarehe 8 nikimaliza, utaona ibada za katikati ndio zitakuwa namna hii. Jumapili tutakuwa tunaweka nje screen. Hey, yatatokea haya, usipoamini utayaona tu. Sihitaji imani yako, ya kwangu inatosha. Na yatatokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliyeleta makutano wakati wa Yesu atayaleta tena. Aliyewakusanya wakati Matendo ya Mitume 2 inaanza pale atawaleta tena. Mungu akusanyaye atawaleta tena. Aliyeleta kware ataleta watu hapa. Aliyeleta kware jangwani ataleta watu hapa. Ninaitangaza ABC Global kama rohoni. Ninakuza jina lake na sauti yake. Ninamkuza mtumishi wa Mungu Pastor Ibrahim Amas. Ninawakuza wafanyabiashara wa nyumba hii. Nawakuza wafanyakazi wa nyumba hii. Ninakuza watoto wenu kwenye shule wanazosoma. Walimu wao watasema tukasali unakosali mwanangu. Tayari hiyo. Kaa chini kwanza hapo tuendelee. Nimesema nikiondoka hapa Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikokujua. Roho Mtakatifu hizo ndo kazi zake. Ana tabia ya kuchukua watu kuwapeleka ambako wachawi hawawezi kujua. Ana uwezo wa kupeleka ambako majirani hawawezi kujua. Ana uwezo wa kuchukua mtu akampeleka ambako waliofikiri umeishiwa hawawezi kujua umefikaje. Mtu mmoja anayetaka mgeuko aseme haleluya. Tayari umekwenda wasipopajua.
Tayari umekwenda. Maisha ni mamlaka rohoni. Na ikiwa kuna mtu mwenye nguvu rohoni anasema na wewe ukakubali, tayari umekwenda. Nimesema tayari umekwenda. Nainua miguu yako na ipeleka kwa nguvu za Roho. Ninainua akili yako iende ambako Bwana anataka uende. Uwezo wako wa kufanyia kazi mawazo unaongezeka. Uwezo wako wa kuchukua hatua unaongezeka. Uwezo wako wa kufanya mambo makubwa unaongezeka. Ninakutoa kwenye talanta moja na kuleta kwenye talanta mbili. Mwenye talanta mbili naongeza uwezo wako hadi talanta 5. I expand your power. I expand your influence. I expand your grace. I expand your level. Tangu umenifahamu umewahi kuniona nahubiri hivi? Hey, ukiona hivi ujue kabisa kuna jambo linatokea. Narudia, kuna jambo linatokea. Kuna kitu kinazaliwa. Hakuna mwanamke anayezaa kimya kimya. Wote wanazaa na kelele. Nisikie shangwe kwa Yesu. Hey. Amen.